Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Niseme asante kwa wao ambao unaendelea kutufuatilia kila kukicha, kwa sababu update zote ambazo tunaendelea kuzidondosha hapa, basi uko bega kwa bega na sisi. Asante kwa wao ambaye bado hujatufuatilia, ukifanya hivyo utaenjoy zaidi, kwa sababu Didas TV home of entertainment. Entertainment zote unazipata hapa na update mbalimbali kama news na mambo kibao. Endelea kutufollow kwa upande wa Instagram na kusubscribe, hapo utakuwa umetisha sana. Na hapa niko na mwanaharakati siku nyingine tena, siku jioni nzuri kabisa ambayo kibaridi kwa hali ya US kwa Buffalo, kama siku ya leo kumeshinda hali ya mvua na baridi, kwa hiyo ndo miezi inakaribia. Ya mwanaharakati, kwanza unapendeleaga msimu wa joto au msimu wa baridi? Sasa hivi ndo kumekucha kabisa.
Inatokana na afya ya mtu. Mimi huwa napenda sana kipindi cha baridi kwa sababu ya kulingana na afya yangu ya huwa sipendi joto zaidi sana. Huwa sipendi joto, huwa napenda baridi. Ina maana kipindi kwangu ni kizuri zaidi sana kuliko cha joto. Yes.
Kuna wakati snow ilianguka sana, labda uko mbali na nyumbani, maybe gari ikapata shida kidogo, alafu siku hiyo ikawa baridi ikakunyoosha kweli kweli. Kuna kipindi shafikiaga upande wako?
Ya, ndio maana wanasema tu texemo hivi, na maana hata kama unapenda kile kipindi lakini kikizidi kinakuwa noma.
Yeah.
Baridi huwa inakuwa na hapa nchi za Marekani mfano hapa tulipo theluji zinaanguka sasa. Ikikufikia kipindi pale ambapo labda ulikuwa ufikiri utakuwepo, basi inakuwa sasa ndio ile noma. Hauipendi tena kwa sababu imekufikia, ulikuwa utarajia. Yes, imesha kifikia zaidi sana.
Okay, yeah, ni noma sana. Yes, yeah, kwa Buffalo snow inakuwa nyingi sana hiyo theluji, yeah, kama kawaida. Yes, mwanaharakati, mimi nimekutafuta kwa mara nyingine tena. Yeah, kuna kipindi uliwahi kukusanya vijana hapa Buffalo, sikumbuki ni mwaka gani. Mkaweka kabisa kikao kuhusiana na mambo ya mahali. Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa bado 15,000 za dala. Ukitoa mwanamke andae 15,000 mahali hiyo, zikaja zinapanda panda. Ila kwa siku ya leo tumesikia 50,000, kutoka 15,000 mpaka 50,000. Kuna clip ambayo inasambaa sambaa mitandaoni na maoni, comment za vijana nimekutana nazo sana mitandaoni. Una lipi la kuzungumza wewe kama mwanaharakati ambaye uliwahi kukusanya vijana kuhusiana na mambo hayo ya mahali? Kipindi hicho ilikuwa 15,000, ukao unadai watu washuke kidogo, washuke.
Sasa
Ila sasa hivi ni 50,000. Una kipi cha kuzungumza?
ya, asante sana Bwana Didas kwa kunikaribisha kwa kipindi hiki. Hayo tumeyasoma na tunaendelea kuyaona kupitia. Kwanza mimi nitake kuambia ndugu mpenzi mtazamaji, nitofautishe kati ya mahali, mahari na mali. Mali ni chochote kile unachokidhibiti, mfano pesa, mifugo, mashamba, hiyo ndio mali. Mahali ni nafasi, unakwenda wapi? Nakwenda kusoko. Oh, hiyo ndio mahali. Na mahari maana yake sasa ni zile pesa aiza mali ambazo mzazi wa kiume, wa mtoto wa kiume anaweza katoa kwa binti ambaye anataka kuolewa. Ndio nitaka tu nitofautishe kati ya mali, mahali na mahari.
Mahari.
Ina maana swali lako lilikuwa la mahari, sio mali.
Mahali. Sasa kuna tofauti mahali,
Mahari. Mahali ni eneo.
eneo na
Mali ni chochote unachokidhibiti.
chochote unachokidhibiti ndo mali
Mahari.
na mahari.
Mahari ndio sasa umekwenda kuoa, yeah.
Ndo ile unaenda kuoa unatoa.
Ah, okay, yeah. Swali lako lilikuwa la mahari, yeah?
Yeah.
Sasa mimi kweli kama ulivyosema Kiswahili ya. Kama ulivyosema nimeita vijana, ilikuwa baada ya kuongelea ile mada la kwa nini inapanda panda zaidi sana. Sasa baada ya hapo kuliko kushuka inaendelea kupanda.
Mpaka 50,000.
Sasa hivi tumesikia. Ila mimi kwanza nijibie hilo swali la kuna mwanamama ambaye tumeona anakwenda anampandishia ule mwanadada ushauri, nenda Umeolewa 50,000, 1 2 3, na hali yako ndio itatuma sisi tupate nguvu tena za kwenda kuambia wale ambao wamekuwa sema mutongezee zingine 20,000. Ina maana 50 kuongezea 20,000 ndio 70,000.
Ongeza 20,000 zingine.
Mimi niambia hivi, mimi nimecomment kwa na nikasema huyu mama anafanya kituko. Kwa sisi wanaharakati alifanya kitu. Ina maana tuseme tu alitaka tu asikie, ni igizo, alitaka tu asikie watu watasema nini, kwa sababu 50,000 hatujasema sema labda mtu aweze akazitoa, lakini una muda gani hapa Marekani?
Waigiza hao.
Familia yako ikoje? Una kipindi gani hapa Marekani mpaka utoe 50,000? Kwa 50,000 hata unaweza ukaua laki, sio tatizo, lakini je, kwa kipindi gani na hali yako ikoje? Mimi nimesema ule mama tu alitaka tu kuigiza, zile pesa sio za kweli. Na kuna watu waliojioji, mbona hivi mwanaharakati, mbona wewe hujasema? Mwanaharakati Buffalo sasa amesema sema ule mama kama ni kweli tupate evidence. Evidence ni ile karatasi sasa. Tuishaongea
Awaonyeshe.
na watu wa Wisconsin, mbona hawajatuambia hiyo taarifa? Sasa na kama ataua, kama nimesema, la kwanza labda tujue ule kijana ambaye ameoa iko kijana wa namna gani, anatumika kazi gani, aidha hali yake ya akili ikoje, kwa sababu aidha ni mwanajeshi.
Labda ni mwanajeshi.
Hapana, wanajeshi hapa Marekani hawapati pesa nyingi, labda anaweza kuwa mfano ni daktari. Daktari kwa mwaka, hasa hao daktari wa mioyo wanafunga mpaka 300,000 mpaka kuelekea 4 kwa mwaka. Kwa sababu pesa zote hapa ziko bien calculé, ina maana ziko bien calculé. Hauwezi ukaficha mtu aseme mimi napata pesa hivi. Sasa utofauti na hapo tunaweza tukadanganyana. 50,000 tu. Huyo kijana inaona yeye avalaki iko na miaka mingapi? Aiza. Kwa sababu kuna swali lingine hapa la kusema kuna vijana ambao kutongoza kwao ni shida.
Anaenda tongozewa.
Ina maana yeye hajui kutongoza, alafu iko na pesa hata 10,000 hata laki, alafu yeye kwa sababu yeye hajui. Sasa mwanamke akimwambia tu we hivi, na akisikia tu mimi naweza, na anaenda kumwambia mwanamke taarifa zote, kwa sababu kuna tofauti kati ya kutongoza na kutoa taarifa.
Okay.
Pamoja na kutongoza na kutoa taarifa ni tofauti, pamoja na kwamba kutongoza ni sehemu ya kutoa taarifa.
Wakatongozewa.
Sasa mtazamaji hapa atasema mbona mwalimu anakuja na Kiswahili kigumu sana. Leo nahojiwa na Didas mwenyewe. Kutongoza na kutoa taarifa ni vitu muhimu. Mfano ukienda kwa binti, unajua mie tulikuwa na kikao jana, alafu wakasema we miaka ishakuwa ya mingi, ifo sasa uowe.
Yeah.
Alafu ule kijana anakwenda kwa binti, alafu anamwambia unajua jana tulikuwa na kikao.
Kwa
Huko sio kutongoza. Unatoa taarifa kwa binti. Sasa ule binti akijua ile taarifa yako, huyu jamaa kumbe kuna 50,000. Na hivi yenyewe hajui. Mie unajua mimi nataka kuolewa lakini natafuta tu mwanamume wa kunioa. Na baba anasema mwenye atanitolea 30,000 anaweza kanioa. Si unaona hivyo? Binti anacheza na akili ya yule kijana wa kiume. Sasa ule kijana wa kiume yeye hata ndio hivyo kumbe. Sasa kutongoza ni kushawishi. Kwanza mfano mimi nilikuwa nakunywa pombe alafu unamshawishi yule mtu aseme achana na hiki kitu, kwa kumshawishi na lengo lako, hapo ndio kutongoza. Sasa ina maana unamwambia mtu, sio unaenda kumwambia ukweli wako kihivi hivi tu, unamwambia kupitia akili. Huo ndio utofauti. Sasa kama huyo kaka kweli, kama ni miaka 5 ambayo tuko nayo hapa Marekani, alienda kutongoza tu alafu akatoa 50,000. Huyo kaka tumhoji, akili yake iko sawa? Aiza wazazi wake ambao wameomba hizo pesa wakoje? Ila mimi sikubaliani na lile swala kusema sema labda ametoa 50,000. Siamini, na niishaongea na watu tofauti tofauti. Sisi kama vile wanaharakati, njo mwanaharakati njo kazi yake.
ushafanya mchakato, umefuatilia nini? Ndio wanaharakati huo.
Sijapata taarifa muhimu kutoka kwa ile swala la yule mwana. Kwanza yule mama alikuwa anampandisha mashauri, anasema na oshiye tamona etine bina shile na mlomo longa kine nilina emu ane elumiana vi. Kwanza usikie tu wewe kama ni mwanaharakati na mwana saikolojia, nilina emu ane elumiana. Hata ule baba mwenye iko naye akisikia tu ile ndani atamkatala ule mama wala wa bilai. Ule mama alifanya igizo tena ya ajabu.
Alifanya igizo Ilumiana, kwa sababu Ilumiana mkibembe si hapo tunaanza kuona sehemu sasa za ni maana Ilumiana. Ndio ule mama alifanya tu
Kwa hiyo mama amechangamsha mitandao.
alichangamusha
So kwa kifupi alikuwa anaita kama ulivyosema, umefuatilia na umegundua kwamba ni uongo. Sasa umeambiwa ile walioonekana kwenye ile clip kaolewa pesa ngapi sasa? Maybe labda umeambiwa idadi kamili. Ni
hiyo video ya kamilifu. Ameolewa ngapi hatujaipata, lakini naamini tutaipata tu kwa sababu ya ndio hivyo. Inaona wameficha. Kwa nini tu aseme vile na ile YouTube ndio tunasubiria. Na hizi pesa ambazo wanaziomba wajue kama serikali ipo. Wewe 50,000 umeingiza.
Kwa nini kwanza, kwa nini hauamini kama anaweza akaolewa ile 50,000? Na hapo kwenye swala la serikali ulitaka maanisha nini? Kwa nini hauamini kwanza hapo, afu hilo la serikali vipi? Serikali inajua nini?
Mfano wewe unakuja kuniolea mtoto wangu 40,000. Serikali ya Marekani ina ile nani tax. Umeoa huyo mtu. Mfano ule kaka mwenye ameoa 50,000, tuseme kwanza kama ni kweli, ila mimi najua ni uongo. 50,000 nimetoa. Sasa kama nimetoa, lakini katika ile ndoa kumekuja na matatizo. Lazima tuende sasa serikalini. Sasa serikali ya Marekani inaomba ile ambayo wanasema tax. 50,000 umetoa bila kutoa tax. Watakushitaki sana, watakushitaki kabisa yani.
Lazima.
Kwa hiyo
No, kwa nini hauamini kama anaweza akaolewa hiyo mahari kama yeah. Kwa nini aweza akaolewa hiyo pesa yote? Kisa ni
tutasema nimesema hivi, ina maana anaweza akaolewa na asiolewe, lakini kiwango ndio maana nimesema huyo kijana tunaweza tukajioji, je, anatumika kazi gani, anaishi hapa miaka mingapi mpaka aoe hizo pesa? Kama anaweza kaoa, sisi hatuna tatizo, ni pesa zake. Lakini je, na hata wale wazee ambao wanaomba hizo pesa, kama ni kweli mnaziomba kwa sababu nyinyi mmezitoa, na je future ikoje? Yanayokuja hapo mbeleni yakoje?
okay.
Si kwa sababu kuna wengine wanakuwa wanasema kwanza mwanamke mwenyewe hajui kupika. Mpaka kuna wengine hata ule dada walianza kumsema ni dada gani ule hivi. Sasa mimi sitasema ile ya kumchaji ule dada. Dada kama ameolewa 50,000, hongera sana dada yangu kwa kuolewa hizo 50,000, na ndoa yako iwe ya baraka zaidi sana. Lakini huku tunakoelekea, wazazi muangalie gesi gani ya kufanya mambo yaendelee kushuka zaidi sana, Bwana Didas.
Oh yes, mwanaharakati, neno lako la mwisho kuhusiana na haya maswala haya ni lipi zaidi yani?
Swala langu la mwisho ni ile kijana ambaye ananifuatilia, tusome saikolojia, itatusaidia sana tunapokwenda kuoa. Tumesema hapo katika kipindi kuna tofauti kati ya mme na mwanaume na mke na mwanamke. Tofauti uko hivi: mwanaume ni mtu mwenye jinsia tu ya kiume, lakini mme ni mtu ambaye ana jinsia ya kiume lakini anayeoa. Mwanamke ni mtu ambaye ana jinsia tu ya kike, lakini mke ni mtu ambaye ana jinsia ya kike tena aliyeolewa. Kipindi unakwenda kuoa, unajiangazia katika kuoa, aidha kuolewa, we binti, soma harakati za yule mwana. Ndoa zetu nyingi hapa tunaona kama zinaharibika kwa sababu ya hatusomane zile hali zetu, saikolojia yetu iko chini. Kwa hiyo hata kama utaoa elfu, kama ni laki, kama ni 200,000, lakini unayemuoa ni nani? Na wazee hapa nakuja sasa kwenu, na nyinyi msitupoteze, na muwe tayari kwa kujibu maswali yoyote yale ambayo vijana watakwenda kuwauliza kuhusiana maswala ya kuoana. Ho, wapenda mimi, hata mimi unitilie elfu, hata 5,000, 5,000 za dolari, kama mimi unaniota, mimi sina dada zangu pale na tunasubiria waolewe tu, tutasema mwanaharakati dada zao waolewa, kama ni 10,000 njoo hizo tu, na mimi nitasema kwa sababu ile njoo mtamba wangu, na mtu mwenyewe atasema, nitasema hizi mali wewe unaziomba nini na nini. Kwa hiyo vijana wenzangu, usisema sema mbona mimi niisha kwa 20,000 sasa hawa Kwa sababu kuna wengine wanasema bechu tabako 1000, 15,000, banasema 10,000. Kingine kinatuangusha hicho. Hiyo ndio ombi langu kwa wale. Na nyewe wakina dada mtusemee, sisi tuna mahari aiza ni ndoa ni ile heshima tu. Pesa sio kitu. Hiyo ndio neno langu la mwisho bwana.
Yes, mtazamaji wa Didas TV, umepata mawili matatu kutoka kwa mwanaharakati kutoka Buffalo ambayo waga kila kikitokea anakuja kufunguka kupitia Didas TV kwa kukuelimisha wewe na kukuonyesha uhalisia wa mambo ni upi. Yes, endelea kutufollow kwa update nyingi kibao.